Mzigo unaanza huku shuleni, kuna mauaji yametokea hapa. Wanafunzi wanashangaa, mwanafunzi mwenzao ameuawa. Time hizo hizo kuna Trisha akawa ametembea hapa. Sasa upande wa juu kulikuwa na Lucy. Jamani Lucy, Lucy muuaji. Upande wa pili tunakutana na mamake Lucy akiwa anaanika nguo hapa, mara simu yake inaita. Sasa kuipokea ile simu, anaambiwa kwamba anahitajika kituo cha polisi, mtoto wake ni muuaji. Jamani, kituo gani? Kituo cha kati. Hey, igwe aigo. Basi akawa amenyoka mpaka kule. Sasa huyu anaitwa Awere, ndo mdogo wa Lucy. Anafika hapa anaita mama, mami Lucy, anakuta kimya tu. Basi mama anaenda kuzungumza na Lucy kule kituoni. Lucy analia tu, anasema mama, mimi sijaua na sijai kuuaga hata simizi mama. Mama akasema mwanangu, nisimulie, kwani ilikuwaje mpaka wewe wakakwambia muuaji? Mama, ilikuwa hivi, mimi nilikuwa napita nikasikia kelele kwa chini. Sasa nikapiga kelele, mara nikanyoshewa kidole na mwanafunzi mwenzangu kwamba mimi ndio muuaji. Nikawa nakimbia, hatimaye polisi wakaja wakanishika. Basi wanafunzi wakaamini mimi ndio muuaji. Mwanangu, naenda kuzungumza na ofisa. Basi mama akawa ameenda kuzungumza na askari mpelelezi hapa, lakini askari mpelelezi akasema, mama, mtoto wako ni muuaji. Ilikuwa hivi, baada ya kuwa na ugomvi na huyu ambaye marehemu, basi ni kwamba aliahidi kwamba ataweza kumuua. Kuna siku moja alikuwa ameshika gongo kwa ajili ya kumpiga huyu mwanafunzi ambaye kwa sasa ni marehemu, anaitwa Keila. Sasa anasema wewe Keila, lazima nikuue wewe. Madam akatokea na akautuliza pale. Madam, sikiliza, huyu mimi ananiingilia kwenye anga zangu. Sasa sijui alikuwa na ugomvi gani, maana hapa Lucy alikuwa amevimba kinoma noma, naambiwa. Baada ya kumtuliza, madam akasema sikiliza wewe, hebu naomba nifuate ofisini. Leo nitakupa adhabu. Madam, ulisema mimi hautonipa adhabu nikiachilia gongo, inakuwaje? Wewe usibishane na mimi, twende ofisini ukajibu mashtaka na ule wako usije. Temu hizo hizo basi huyu Keila akawa amesimama kwa nyodo aisee. Baada ya kusimama kwa nyodo akawa amemtisha na akamwambia kwamba ugomvi wangu mimi na wewe hautoisha, mimi na pesa, nyewe kwenu maskini tu. Lakini yeye Lucy akaahidi kwamba siku mbili mbeleni wewe utaenda kufariki tu, na akawa amekula kiapo kwa kulamba chini ardhi aisee. Basi afisa akasema vipi hapo? Bado mtoto wako sio muuaji? Mama akawa anashangaa tu, inakuwaje tena? Polisi akamwambia ndio hivyo, mtoto wako ni muuaji. Kwa sasa tunakamilisha ushahidi, mtoto wako atahukumiwa kifo cha kunyongwa, yani anayeua kwa upanga na yeye anauawa kwa upanga. Mama akawa analalamika, jamani, naombeni mnisaidie, mtafute muuaji. We mama unaonekana huna akili, tunakwambia kwamba mtoto wako ndio muuaji. Upande wa pili huku Awere anamsubiri mamake, mara kama ametimba hapa. Oh wow, mama, mama vipi, ulikuwa wapi jamani? Mama anaonekana na huzuni, kabidi amvute pembeni ili azungumze. Akaanza kumpa mchongo mzima. Mama, kwa hiyo unataka uniambie dada Lucy yupo kituo cha polisi ameua mwanafunzi? Inakuwaje? Inakuwaje lakini? Sasa huyu mtoto amemaliza shule, anakuja hapa kumpitia dada yake, anaambiwa kwamba yuko kituo cha polisi. Basi hapa kaahidi kwamba yeye anatakiwa aende kwenye hiyo shule kufanya upelelezi, haiwezekani. Na hapa akamwambia mama, hebu tuende kwanza kituo cha polisi. Huku kituo cha polisi afisa anapata ujumbe kwamba anahamishwa kikazi hapa, na pia atamhamisha huyo mtuhumiwa Lucy apelekwe kwenye kituo kingine. Akamwambia sawa, sijui simu ilikuwa imetoka kwa nani. Basi Lucy akawa amehamishwa, ameletwa huku. Lucy anasema jamani, mimi sio muuaji, mngemtafuta muuaji. Basi hawa wawili, mama pamoja na mtoto wake Awere, wanakuja kumtafuta Lucy kituo cha polisi, wanakuta mkuu wa kituo amehamishwa na hapa yuko mwanamke. Mwanamke anasema jamani, hapa alikuwa mkuu wa kituo amehamishwa pamoja na watumiwa wake. Basi wanarudi nyumbani. Hapa Awere anasema mama, lazima niende kwenye hiyo shule nitafute muuaji ni nani, imradi nimsaidie dadangu Lucy. Miaka mingi hatujaonana naye. Mzigo unatuleta upande wa pili huku. Sasa hii shule yani kuna chekechea, kuna hadi darasa la 7 hadi form 4. Haya, sasa hawa waga wanakujaga kuwaendesha wadogo zao. Hapa kuna nyimbo ya taifa inaimbwa hapo, na muda huo walikuwa wanafika Awere hapa shuleni. Sasa baada ya nyimbo kuisha, anakuja huyu rafiki yake. Sasa huyu ni rafiki yake kwa muda tu, akamwambia vipi, wewe ni mwenyeji hapa? Basi huyu anapokeaga wageni, akasema twende nikupeleke kwa mwalimu mkuu. Basi akawa amepelekwa kwa mwalimu mkuu huko. Sasa wakati anarudi hapa akapigwa kikumbo na Trisha. Huyu mwanamke anaitwa Trisha, yani hapa shuleni anatesa kinoma. Akasema nipe mkono, anataka kumpa mkono, akamwambia wewe mpumbavu, takataka wewe, unataka kumpe nani mkono? Oya, twenzao washikaji zangu. Akawa anacheka tu. Sasa akawa amekuja huyu rafiki yake anaitwa Joy. Joy akamwambia unajua shuleni kuna majanga, kuna watu hawapendi wanafunzi wenzake, hebu twenzao huku nikupeleke kona. Mtaa pili hapa tunakutana na Prince. Sasa huyu Prince ni mchumba wa huyu mwanamke ambaye anaitwa Trish.
Prince anamchukia sana huyu mwanamke, sijui alimfanyia nini. Prince akamwambia, hebu sikiliza, mara ngapi nikwambie mimi sikutaki? Basi bidada kama ameondoka kwa kinyongo hapo. Prince amemkataa, anasema kuwa na shobo na hiki mwanamke ni mbaya sana. Basi bidada kama amejichenga mpaka upande wa pili huku. Sasa amefika tu hapa anakutana na wenzake wapo wanajisomea. Kuna kaka mwanamke akapendage kinoma noma kanaitwa Cassandra. Akamwambia, wewe Sandra, hebu mpishe hapo. Hebu sikiliza Trisha, nikupisha kati mimi ndo nimeanza kufika hapa. Sitafute kwa kukaa. Akamwambia, wewe sikiliza, tusibishane, hebu nipishe. Basi kabidi hapa Sandra aweze kubeba begi lake na ajisqueeze pembeni hapo. Akawa anacheka tu. Tunaletwa huku upande wa pili. Sasa akawa anamwambia, sikiliza, wale ambao walikusukuma wale ni wanafunzi wabaya sana hapa shuleni. Hilo ni kundi la Trisha ambalo lilikuwaga na ugomvi na kina Keila Malemu. Sasa hivyo sema Malemu, kumbuka huyu ndo amekuja kufanya upelelezi kwa ajili ya huyo ndugu yake Lucy, anataka msaidie bwana. Sasa akawa anamkumbusha kwamba yani hao walikuwaga ni marafiki. Maana Awere akasema hebu nikumbushe kidogo. Akasema kuna siku moja hapo wakaanza kuleta ugomvi. Sasa ugomvi ulipelekea ni kwa sababu ya mapenzi. Sasa huyu hapo Keila ndio yule marehemu ambaye aliuawa kwenye picha tulipokuwa tunaianza pale. Basi ugomvi wao walikuwa wanamgombania mtoto wa kiume ambaye anaitwa Prince. Anasema yani wewe ni msaliti, ndio hivyo. Yani walikuwa na ugomvi kinoma noma. Sasa ikabidi huyu Awere ampe ukweli mzima kwamba mimi ni ndugu na Lucy. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ndio ilikuwa hivyo? Ndio ilikuwa hivyo. Mwanzoni walikuwa marafiki, lakini mwisho wa siku, hebu tuachane na hayo twenzao. Basi hapa Awere anafika nyumbani na mama anamuuliza, vipi huko shuleni, mbona unaonekana upo kinyonge? Hapa Awere anamwambia mama, nishaanza kufanya utafiti, nishaanza kuwagundua watu ambao huenda wamehusika mauaji ya Keila, maana nataka nimsaidie dada yangu. Basi huyu mtoto Joy akawa ametumwa hapa. Joy amekuja hapa, madam vipi? Madam akasema fresh tu, umeniletea zawadi. Ah, asante sana. Yote haya wanataka kupata upelelezi zaidi. Joy akamwambia madam, kama kuna kitu nitakihitaji basi utanisaidia. Basi upande wa pili hapa tunakutana na kundi la Keila. Sasa kundi la Keila leo kuna mwamba amepigishwa goti hapa, anataka kunaswa, akasikia hey, acha usinase. Anayekuja hapa ni nani? Ni Awere. Sasa Awere akamwambia sikilizeni, hebu niacheni kwanza huyu. Basi akaja akamnasa hapa Awere. Hawa wanafunzi wanashangaa, vipi, nani amekutuma kumpiga huyu? Akasema mimi nampiga huyu kwa sababu mimi nataka nijiunge na nyie, kwa hiyo niacheni huyu. Kajamaa ikabidi kakimbia hapa kwa bwana mdogo. Kisha hawa wakacheka akasema, hivi unafikiri kwa kumpiga huyu ndio unaweza kujiunga na sisi? Yaani sisi sio saizi yako kabisa, wewe unaonekana mtoto wa maskini pia. Na yeye Awere akasema, nyinyi mnaonekana watoto wa maskini tu, kwani nikijiunga na nyie kuna shida gani? Basi hawa wawili wakawa wanachimbana hapo. Hapa Trisha akamwambia sikiliza, uniwezi kwa lolote, na Awere naye akasema mimi pia uniwezi. Umesikia bwana mdogo, tutakutana tu kwenye anga. Sasa Awere anaenda kumwomba huyu kijana msamaha, naomba nisamee, yani nimekupiga sana kibao. Mshikaji akawa amekubali pale, kisha najishika shavu limevimba kinoma noma, naambiwa ise. Baada ya hapo anamfuata Trisha. Sasa leo hii Trisha akamwambia sasa sikiliza, ukitaka kujiunga na mimi mpige huyo rafiki yako vibao vya kutosha, ambaye alikuwa ni Joy. Joy anavua miwani anamwambia, kwa hiyo rafiki yangu unataka unipige kwa ajili ya kujiunga nao? Ah, kutaka kuchelewesha, kamnasa vibao kama vitano hivi. Kisha hao wakaanza kumcheka hapo. Kumbe alikuwa amemtia njama, akasema rafiki ndio unaweza kujiunga na sisi, tulikuwa tunataka tumpige rafiki yako. Kisha wao wakana jichenga hapo. Aisee, ni noma. Yote Awere anafanya haya ili kujiunga na ili kundi la Keila. Baada ya time nyingi kupita, hapa tunakutana na Joy analia kishenzi, anakuja Awere, anakuja kumwomba msamaha. Naomba nisamee rafiki yangu, nimekukosea, sawa? Naomba nisamee tu, yani sije kujirudia tena. Oya, kwani anaelewa hapa Joy? Joy inabidi asepe tu, maana naona ni jau kinoma noma hapa. Sasa na yeye bidada inabidi aje tena kuwaomba hawa, maana anawataka hawa kuwa marafiki zake ili afanye uchunguzi bwana kuhusu kifo cha dada yake. Baada ya hapo kuna dada mmoja akawa anampinga kinoma noma. Basi hapa Trisha akaenda kuzungumza naye, akamwambia wewe mbona unanyanyapaa watu kidesign hiyo? Sikiliza, hii sio mchongo wetu. Wewe unafikiri mimi nimesahau ulichokifanya? Naelewa kila kitu ulichokifanya kwa Kela, mpumbavu wewe. Tena Kela mimi ni rafiki yangu. Sasa huyu alikuwa rafiki wa Kela, akasema nitalipa tu kisasi, mpuzi wewe. Wewe unafikiri mimi nacheza na wewe alafu unafikiri mimi nakuangaliaje? Umemuua rafiki yangu. Bidada akawa anajilaumu pale kwamba jamaa mimi sijafanya hivyo. Sasa kwa pembeni hapa kuna huyu dada ambaye anaitwa Awere, akawa amejua kabisa kwamba kumbe wauaji ndo hawa. Basi anakuja kumfuata hapa rafiki yake, anamwambia wewe sikiliza, nimeshaanza kuwajua wauaji, naomba unisaidie basi twende tukazungumze na mfanyakazi mmoja hivi ili atupe majibu ya kutosha. Basi upande wa pili hapa tunakutana na hiki kikundi cha Trisha. Kikundi cha Trisha hapa Kikawa kinamkataa huyu dada. Huyu dada Awere akasema jamani, mbona mnanikataa? Mimi kila kitu mimi nitashirikiana na nyie. Akasema hauwezi, wewe mtoto wa maskini. Jamani, mimi sio mtoto wa maskini. Basi hapa Awere akawa anajidai hapa, akaambia lakini kuna barua hii nimeiokota. Hii barua sisi haituhusu, lakini hii barua si ndio mlikuwa mnaitafuta nyie, mkasema atakayepata basi atakuwa rafiki yenu. Sasa mimi nimeipata. Sasa huyu rafiki wa Keila Malema akasema inawezekana. Sasa hao wapo kwenye njama. Wakati wanachonga njama, kuna mdada akawa anasikiliza hapo. Inaonyesha kabisa huyu mwanamke ana njama. Nini anakisikiliza hapa, mpenzi mtazamaji? Hatujui ni nani huyu, yupo kwenye kundi la Trisha ama yupo kwenye kundi la nani? Basi tunaambiwa kwamba kuna huyu dada akakimbia mpaka kukwenda kulia baada ya kuzipata zile taarifa. Sasa sijui taarifa gani. Mida usiku tunakutana na Lucy yupo gerezani. Sasa sijui ni gerezani, sijui amepelekwa wapi hapa. Kumbe bwana ni huyu bidada alikuwa anaota, anamuota dada yake kama anateseka. Jamani Lucy, Lucy, aisee, unaambiwa kwamba anampenda sana dada yake kinoma noma mpaka anamuota kwenye ndoto aisee. Basi tunaletwa hii asubuhi shuleni huku, basi anakuja rafiki yake hapa anambia, wewe sikiliza, mimi nimekubali kushirikiana na wewe. Kuna wauaji nishaanza kuwahisi. Unazungumza nini? Kuna wauaji mimi nahisi kama ni wale wakina Trisha. Basi upande wa pili hapa huyu dada akasema, jamani, mbona mnataka mnisaliti sasa? Nimeanza kuona taarifa zangu zimeanza kuwafikia kila mmoja. Akacheka tu, mpumbavu wewe, unafikiri nani atakuwa na wewe? Muuaji mkubwa wewe, mshenzi wewe. Siwezi kuwa rafiki na wewe kwanza. Akawa anaondoka kwa Nyodo hapa ambaye alikuwa rafiki yake marehemu Kela. Haya, bidada ameanza kuhuzunika, rafiki zake wanamtenga. Anakuja Awere hapa, anamwambia vipi, mbona umetengwa, kuna nini? Basi akamkumbusha akamwambia, oya, kuna mpenzi wangu huyu ambaye anaitwa Prince. Sasa huyu Prince ni kwamba mimi nilikuwa nampenda, lakini mwisho wa siku kuna huyu dada ambaye alikufa hapa siku za karibuni anaitwa Keila. Basi alijua kabisa mimi natembea na Prince, nikawa nampungia mkono. Yani hao walikuwa marafiki kinoma, lakini Keila alikuwa na wivu juu ya Trisha. Basi siku moja akaja kumshauri kwamba oya, achana na Prince, maana Prince ni muuni, malaya. Lakini mimi nikasema hata kama malaya mimi nitakuwa naye tu. Oya, tunaambiwa tusikilize maneno ya marafiki. Basi naye pia hapa Trisha kusikia. Sasa siku moja anamwao Prince, anamwambia wewe Prince vipi? Prince anasema wewe mpumbavu wewe. Wewe kuna hoteli moja ulienda kulala na mwanaume. Unafikiri mimi nitakuwa na wewe tena? Tena ushahidi huu hapa, leo nitumia hii video ni rafiki yako anaitwa Keila. Basi nikuichungulia mle na shangaa. Kwa hiyo Keila ndo alikutumia? Ndio. Keila ndio alinitumia. Wewe mshenzi wewe. Basi siku hiyo niliweza kuchukia kinoma noma, nikamfuata Keila. Keila yeye akawa na furaha tu, yani kutugombanisha mimi na mpenzi wangu. Siku hiyo nikatamani nimpige, nilimpiga. Kwa bahati mbaya wanafunzi wakawa wamekuja kuachanisha ugomvi, lakini mimi na yeye ugomvi haukuisha hapo. Nilimwahidi kwamba nitakuja kukuua wewe. Kwa hiyo siku zikawa zinaenda nini? Basi mshikaji akawa ananinyanyapaa nini, nikimfuata Prince akawa ananitenga. Yaani kila siku mimi ni wakuumia tu. Bidada akuishia hapo, akasema bado mimi nilimfuata tena Keila kumwelekeza kwamba aachane kabisa na hii michongo ya kumdanganya Prince. Kama anampenda angeongea tu kweli kuliko kuniharibia penzi langu. Basi hapa bidada Awere akasema sawa, pole kwa majonzi, mimi nitakuwa na wewe tu mwanzo mpaka mwisho. Ehe, kwa hiyo uliamua kumuua Keila? Akasema mimi sikumuua. Niambie ilikuwaje mpaka Keila akafa? Basi akamwambia sawa, mimi nitakwambia. Haya, tunaletwa leo hii hapa basi. Leo hii bidada akatamani kujiunga nao, lakini akamwambia jamani, mimi kuna sehemu naenda. Sawa, naenda mara moja tu. Sasa sielewi anaenda wapi hapa Awere. Tayari ameshakuwa rafiki na Trish. Nao akasema jamani, vipi? Hivi huyu mbona kama ananipeleleza sana? Kuna vitu kama ananipeleleza. We, huyu achana naye kabisa. Ndio, na mimi natamani kuachana naye lakini inabidi nimchunguze kwanza. Ngoja niende kituo cha polisi. Kweli akaja kituo cha polisi kuuliza, anaambiwa kwamba yule ni mdogo, Awere ni mdogo wa Lucy ambaye amefungwa. Kwani wewe una shida naye nini? Basi hapa Trisha akasema hamna, mimi yule ni mwanafunzi mwenzangu nikuja kumuona. Ah, basi vizuri. Oya, anarudi shuleni anakuja kuambia wenzake kwamba oya, sikiliza, Awere ni mdogo wa Lucy. Sasa wakawa wanapata picha hapo. Kwa hiyo kama mdogo wa Lucy inawezekana amekuja kutuchunguza au vipi? Ah, I say, akasema lakini hata kama kuja kutuchunguza mimi sikuua. Basi tukio nzima ilikuwa hivi ambapo kifo kilimkuta huyu bidada wa kumtaga Keila. Siku hiyo bwana alikuja hapa Trisha akanamwambia, oya, nimekuja kuongea na wewe. Ah, sawa nakusikiliza, sema. Hivi umeamua kunichonganisha mimi na Prince ili weje? Basi hapa bidada akawa anasema hata kama, kwani kuna shida gani? Wewe ndio umeumbiwa wanaume mahindi za mtu hapa shuleni. Basi mimi nikawa nimemkunja. Siku hiyo nimkunja nimwambia ukiendelea kunijibu ovyo mimi nitakutupia chini huko. Kwa hiyo mimi sikumtupia chini. Ukumtupia kweli una uhakika atakuwa ni nani sasa?
Ah, mimi sikumtupia. Oya, wote tunajua huyu ni muuaji, lakini kumbe sio yeye aliyemuua Keila. Sasa atakuwa ni nani kama aliyemuua Keila kama sio huyu? Basi upande wa pili hapa tunakutana na kadada Kasimfia. Sasa kumbe ni Cassandra. Tunakutana na Cassandra. Sasa huyu ni Bella. Bella anakuja kumuuliza Cynthia, mbona unajitenga tenga hapa? Bella Sandra akasema hebu achana kabisa kunifuatilia fuatilia. Sasa hawa wanapata wazo kwenda kumuuliza mfanya usafi. Twende tukamuulize mfanya usafi, huenda tukio alishuhudia kwa sababu yeye anazungukaga hapa mida ya vipindi. Anasema yule mfanyakazi yule ni rafiki yangu. Basi akamkuta hapa madam. Ah, madam, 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 tumekuletea ka zawadi. Ah, jamani, nimeletea zawadi. Kuna kitu lakini tunataka tukuulize kabla ya kukupa zawadi. Basi akamwambia msijali. Hebu njoni mkae kwanza hapa. Basi niulizeni. Wakamuuliza, wewe ulishaiona ile tukio la kifo cha Keila? Akasema ndio, nililiona lakini sikuona tukio nzima. Siku hiyo napita nilimkuta mtoto mmoja hivi. Huyu mtoto anaitwa Sandra. Sasa siku hiyo Sandra nikawa nimempita kama ameuliza tu ameondoka. Nikarudi tena nikamkuta Keila anajipiga selfie. Lakini kulikuwa na Prince. Sasa huyu Prince nikawa nimemshuhudia akawa ameenda tu pale. Kwa hiyo mimi hao watu ndio niliona watu watatu. Wa kwanza alikuwa Keila, wa pili Sandra, wa tatu Prince. Lakini tukio nzima lilivyotokea sikulishuhudia. Kwa hiyo hao watu huenda mmoja wao anahusika, lakini mimi sijamjua ni nani kati ya hao watu watatu. Okay, basi wao wakawa wamepata majibu kwamba watu ambao tutawapeleleza kuna Trisha, kuna Sandra, kuna Prince. Basi wakajadiliana hapa kwamba lazima tuliweke hili swala. Sasa tunakutana upande wa pili huku na Sandra. Sandra ana wasiwasi kinoma na unaambiwa mzee baba. Sasa Sandra kama amekaa hapa akaanza kufanyiwa uchunguzi. Awela anamwambia, he, wewe kuna kitu nataka nikae hapa nikuulize. Basi Sandra akawa ni mtu mwenye wasiwasi kinoma noma, akasema niulize, unataka niulize nini? Ukuniuliza nini? Akasema nataka nikuulize kuhusu Keila wewe. Akasema Keila? Keila. Basi akawa anamwambia kwamba ngoja nikusimulie ilivyokuwa. Yaani mimi na Keila tulikuwaga marafiki. Sasa urafiki wetu, Keila alikuwa ananitesa kinoma noma. Kuna siku moja aliniambia nichane kitabu changu ambacho nilikuwa nakisoma. Nikawa nachana kweli kile kitabu. Lakini Lucy akawa amekuja kusaidia hapa. Na Lucy yani ni mtu ambaye alikuwa anatoa sana misaada hapa. Kulingana na kwamba Keila alikuwa na kikundi cha wababe, basi akawa amemtukanaga Lucy. Basi siku moja nikaja kumwambia kwamba aachane na tabia za kututukana na kutunyanyasa. Lakini yeye akawa mkali, akasema hata kama mimi ndo mbabe wa hii shule, kwa hiyo unataka uniambie nini? Ah, kumbe unijue. Na siku hiyo mimi kuna kitu ambacho nilikuwa nacho. Kwa hiyo nikatamani hata nimuue. Kwa hiyo sasa sikiliza, mimi nikawa nimemweleza tu kwamba aachane kabisa mazoea ya kutunyanyasa shuleni. Wewe sikiliza Kaila, mimi mwenyewe ni mbabe kama wewe. Sasa kama mbabe utanifanya nini? Sisi tuna pesa. Kwa hiyo mimi nikachomwaga beto na nikataka nimchinje kabisa. Nilivyochomoa ile beto, kuna kitu nilitaka nimfanyie, lakini kuna mambo mengine akawa ameingiliana. Kwa hiyo mimi sikumuua wala sikumfanyia kitu chochote, kwa sababu aliishia tu kuniomba msamaha na mimi nikarudishia beto langu, nikawa nimeondoka. Si unajua tena. Kwa hiyo mimi sikufanya kitu chochote kile kibaya. Kwa hiyo wewe swali lako ni unataka kujua muuaji. Kwa hiyo hata mimi muuaji simjui, japo na mimi nitaka nimuue, ila mimi sikumuua. Haya, upande wa pili sasa, kumbe akadem Cassandra na Prince wako pamoja bwana. Sasa sijui ni wapenzi. Basi bwana, huyu dada akamwona Sandra ambaye Prince na huyu Sandra na Trisha wote hapo kwenye hukumu ya kuwafanyia utafiti. Sasa bwana, bidada akawa anajiuliza, sasa hawa ndio ambao walikuwa mara ya mwisho kukutana na Keila. Kwa hiyo mmoja wao hapa atakuwa ni muuaji. Sasa wakawa wanapiga story hapa za kuhusu kifo cha Keila kwamba wamefurahi, wanaenjoy sasa hivi mapenzi yao. Ndipo ambapo huyu dada anaanza kupata wasiwasi. Oya, hii ni part 1, tukutane part 2. Drop comment yako hapo. Umeonaje huu mzigo? Kama unataka tuendelee na part 2, sema tuendelee na part 2. DJ Panado, Zera kutuliza maumivu. Okay, sawa. In case kama hujasubscribe huu mzigo, ni wakati wako wa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe kujiunga na hii familia kubwa. Sina cha ziada zaidi ya kusema baki na mimi next time. Till.